E bana, nimeona posti ya Zuchu akisema kwamba watu wa mahotelini wahudumu restaurant hizi wanaboa, wanakera kwamba mtu unaenda kula kutuliza akili yako, lakini watu wanaomba picha. Wahudumu wa sehemu hizo wanakuwa wanaomba picha, kwa hiyo inakuwa inakata. Nikaona niongee kitu hapa. Kwanza nimwambie Zuchu amshukuru Mungu, amshukuru Mungu kwanza kupata umaarufu mkubwa wa kiasi hicho, kiasi kwamba akifika sehemu watu wanashindwa kujizuia, wanashindwa kuzuia hisia zao, wanahitaji picha kama kumbukumbu kutoka kwa msanii huyo ambaye wanampenda, aidha wanapenda nyimbo zake. Kwa hiyo kwanza amshukuru Mungu kwa sababu kuna wasanii sasa hivi wasanii washafanya kazi kubwa kwenye mziki, wanaweza kukaa hata vibarazani kwao na bado hata majirani wasipite kuwasalimia. Sijui mnanielewa? Mambo yako hivyo. Kwa hiyo yeye anatakiwa ashukuru Mungu sana kwa wakati huu ambao Mungu amemjalia, mambo yake yanaenda na watu wanamshobokea, watu wanampenda, watu wanang'ang'ania picha na vitu vingine. Hatakiwi kujisikia vibaya. Mimi nimekuwa nikiwa naona picha kwenye album za familia yetu, za mama yetu Khadija Kopa, mama yetu Khadija Kopa ambaye ni mama yake Zuchu. Nimekuwa naona mimi nimekuta picha za mama yetu Khadija Kopa kwenye album za familia, kwa shangazi Hamisa pale, kwa sababu mama yetu Khadija Kopa walikuwa wana bendi ya Muungano miaka ile, miaka 90, Muungano Culture. Ile bendi ya taarabu walikuwa wanapiga Flames Corner pale kila Jumapili, nadhani wakina Misambano, wakina Fatuma Ali, wakina Fatuma Hamisi, kitu kama hicho. Kwa hiyo msanii kuombwa picha ni jambo la kawaida. Mama yake Zuchu, bi mkubwa Khadija Kopa, angekuwa anakataa upendo wa mashabiki, zile picha sisi tusingezikuta kwenye albamu zetu za familia nyumbani, tusingemuona akiwa na ndugu zetu, kwa sababu walikuwa wanaenda pale kwenye taarabu kama mashabiki na walikuwa wanapata nafasi ya kupiga naye picha na vitu vingine. Kwa hiyo Zuchu, swala la kupiga picha na mashabiki, mashabiki wakikuona kukushobokea, hilo ni jambo la kawaida. Huo ndo umaarufu. Aidha uchague mambo mawili, uache kuimba mziki au uendelee kuimba mziki na watu wakuombe picha.